In the education sector ambayo ilijumuisha maprofesa wa universities, administrators wa universities, wazazi na hata wanafunzi, ili tupige msasa the funding model ya masomo. Na kupitia bunge la kitaifa mwaka huu we have deployed an extra 5 billion shillings, increasing the budget yenye inaenda kwa the Higher Education Loans Board, HELB, kutoka bilioni 36 up to 41 billion, kuhakikisha wakati gharama inateremka ya courses, pia watoto wanapata pesa ya kutosha kutoka HELB, pasiwe na mtoto hata mmoja atapata nafasi ya kuingia university a drop out sababu ya ukosefu wa pesa. In totality, nimeangalia takwimu, si mnajua mimi ni accountant. Nimeangalia zile pesa zilikuwa naingia kwa idara ya elimu. Between 2019 and 2021, we spent about 1.4 trillion kwa mambo ya elimu. Under the Kenya Kwanza and the broad-based government, we have moved that from 2022, 2023, 2024 to now 2025, 2026. These 3 years of this administration, we will spend 2.1 trillion shillings in our education sector. Sasa mimi jameni, ndio mnasikia wakati wengine huko wanawikawika one term, sijui Ruto must go. Mimi nawaambia ni sawa, ni haki yenu kupiga kelele, si ndio? But empty sloganeering will not transform the nation of Kenya. Whether we shout one term, Ruto must go, Ichung'wah must go, Elisha must go, that will not change the lives of the Kenyan people. It is actionable programs and plans for work that will change the lives of the people of Kenya. That is why we join the people of Gem today in this economic empowerment program. That is why we are speaking to you about our agenda. Sasa mimi nikitaka kiti hapa Gem, nikuja niwaambie huyu Akuba ni one term. Kwanza mimi nafikiria mimi ndiye kuwaambia ama nyinyi ndio kusema? Nyinyi ndio mtasema 2027 kama huyu anaenda three term. Nyinyi ndio mtasema kama William Ruto anapata two term. Ama mtasikiza wale wa kabila? Mnataka ukabila ama muungano wa Kenya? Muungano wa Kenya wote. Mnataka watu wako na mpango wa kazi ama watu wa matusi? Watu wa mpango wa kazi. Si ulisikia yule mtu ati ametoka hapa ameenda Marekani? Ati anaenda anasema huko Marekani. Ati anasomea Baba Raila Amolo Odinga. Ati anamwambia ati baba atakuwa irrelevant kwa siasa ya Kenya. Mimi nilimwambia wewe mkabila, wakati ulikuwa DO mwizi unaiba mashamba ya mama wajane, Baba Raila Amolo Odinga alikuwa anapigania hao wajane. Kweli si kweli? Sasa mtu mkabila ni mtu ya kusomea baba? Aende asiende? Aende asiende? Wasonge wasisonge? Nyinyi mmesema tusonge pamoja kwa muungano wa Kenya moja, kwa mambo ya empowerment, kwa mambo ya ujenzi wa masoko na kuunganisha stima, kuhakikisha watoto wetu wanasoma. Tuendelee hivyo ama tusiendelee? Tunaenda two term ama mnasemaje Gem? Ati Gem mnasemaje? Hebu nione Gem wenye wanasema two term, two term, two term, two term.